Mkutano katika msikiti wa Musa mjini Mombasa ulikuwa umekubaliwa kuendelea hadi adhuhuri siku ya Jumapili. Hayo ni kwa mujibu wa kamati ya viongozi katika msikiti wa jamii ya hapa jijini Nairobi, ambao wameshtumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi pale walipokuwa kabiliana vijana katika msikiti huo. Hata hivyo, wamewataka vijana kuwa watulivu na kufuata sheria wanapokuwa na malalamiko yoyote yale. Mashirima Kapombe anatufungulia taarifa zetu za KTN leo na taarifa hiyo.
Naam.
Viongozi wa dini ya Kiislamu wameendelea kutoa msimamo wao kuhusu ghasia katika msikiti wa Musa mjini Mombasa mnamo Jumapili. Na hii leo kamati ya viongozi katika msikiti wa Jamia walieleza kusikitishwa kwao na jinsi polisi walivyosambaratisha mkutano huo.
Sehemu za ibada ni lazima ziheshimiwe.
Kulingana na viongozi hawa, vyombo vya usalama vilikuwa vimetoa idhini ya mkutano huo kuendelea, lakini polisi wanapinga madai hayo.
Matayarisho ya mkutano huo yalijulikana na vyombo vya serikali. Mkutano huo ulikubaliwa uendelee mpaka nusu ya siku, yani mchana, adhuhuri.
Police officers moved to the scene as early as saa 4, 10 in the morning, just trying to talk to them to come out. They refused and they were armed.
Viongozi hao aidha wamewataja polisi kama sababu kuu ya vijana kutumia nguvu na kuwa na misimamo mikali ya dini.
Utumiaji wa nguvu basi hulea nguvu upande wa pili. Huu ndio msimamo wetu. Kwa hivyo nguvu ikabiliwe na sheria na wala isikabiliwe na nguvu.
Na huku wakitoa wito kwa serikali kuwaachilia vijana na wanawake waliokamatwa na kufikishwa mahakamani hapo jana, wamesisitiza kuwa wazee, serikali na viongozi wa dini wanapaswa kujadiliana ili kukabiliana na lalama walizonazo vijana.
Hatukubaliani na yeyote ambaye anatekeleza vitendo vya ugaidi au yeyote ambaye anatekeleza vitendo vya uvunjaji wa usalama. Hatumuungi mkono. Tunamwambia yeyote ambaye pengine ana malalamishi yapitie katika njia zinazofaa bila kuvunja sheria.
Hatimaye, mkutano wa viongozi wa dini na washikadau kutafuta suluhu la masuala haya unatarajiwa kuandaliwa na kutangazwa kabla mwisho wa wiki hii. Mashirima Kapombe, KTN Leo.